Shika kiuno ndugu yangu.
Ah, matokeo yamenichosha.
Kivipi? Yamekuchosha?
Yaani unajua mpira wakati mwingine ni bahati eh? E, mpira ni bahati. Yaani Madunduka timu ya kikeni na kiumeni kama inafanana hivi. E, yani wa kiumeni walikuja Tanga wakachukua ngao ya hisani, sare mchezo wa kwanza, wameshinda kwa penati, sare mchezo wa pili wanashinda kwa penati tatu Mwalogo kule, tatu Mwalogo Chamazi. Yaani uelewi yani. Lakini ndio hivyo wameshinda ngao ya hisani. Timu zetu si tumeziona, Yanga tumeiona timu yetu, wa JKT Tanzania tumewaona wana uzuri, wana quality. Kwa hiyo tutakapoenda kwenye ligi naamini kwamba Madunduka watakuwa kama kaka zao tu, yani Madunduka kiumeni na Madunduka wa kikeni watakuwa wanafanana style. Sasa hizi tunaona Madunduka wa kiumeni wako nafasi ya tano. Kwa hiyo hata hawa Madunduka wa kikeni kwenye ligi hawa nadhani kwenye tu, ile top 2 ile hawatakuwepo. Wana quality ndogo sana.
Unazungumzia Simba Queens.
Yes, wana quality ndogo kwa sababu timu yao kwenye kucheza hauioni wako na style gani nzuri ya kucheza, tofauti na JKT Queens. Yani JKT Queens wao kidogo wako fiziki, wanakimbia, unaona njia za mipira zinatafutwa na nini. Kwetu sisi tu kidogo Young Africans, yani ile Yanga Princess wao wamekosa tu sehemu ya umaliziaji, yani wamekosa tu pale mtu ambaye ana finish, lakini type ambayo wanacheza Yanga Princess wanatumia mifumo ile ile ambayo Young Africans wanaitumia. Tucheze, weka mpira chini, watu wapige pasi, mikimbio iwepo. Kwa hiyo kila mtu awe na nafasi yake ya kucheza. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo, lakini kwangu mimi naamini quality kabisa ambayo alikuwa nayo JKT Queens na quality alikuwa nayo Young Africans, yani Young, kwa maana ya Yanga Princess ilikuwa ni nzuri na inapendeza. Madunduka yani ni vile tu, yani kama Tanga, kama dada, kama Tanga.
Kwa Simba mbovu.
Yani hii Simba ya kike na ile Simba ya kiume ndio vile vile, yani mtiririko wao ni kwamba watachukua ngao za hisani, watamaliza sherehe zao za ngao za hisani kwa sare sare. Maana umeona mechi zao sare dhidi, umeona wale Madunduka wa kiume sare dhidi ya Singida, wakatoa sare dhidi ya Yanga, wakawa mabingwa kwa hatua za penalti. Na hawa Simba nini hawa Queens hawa Madunduka wa kike, Madunduka wa kike nao hivyo hivyo wametoa sare na Yanga, wamekuja kutoa sare na JKT Queens, alafu mwisho wa siku wamepata matokeo, wamechukua kikombe cha ngao ya hisani. Na Madunduka kwa ujumla wa kike na wa kiume kwa jumlisha, wao ni mabingwa wa ngao za hisani msimu huu, lakini kwenye michuano mingine akamkumbe kamkumbe
Waoni kwenda kimataifa.
siwaoni. Yani Simba Queens sioni kimataifa ikienda kufanya vizuri, kama labda mwakilishi bora kabisa kwenye michuano ya kimataifa ambaye ana uwezo wa kuwakilisha ni Yanga Princess na hawa JKT Queens, wana uwezo wa kuwakilisha vyema sana.
Wana uwezo kuwakilisha vyema wakati wapo mshindi wa tatu kwenye
Kuwa na mshindi wa tatu sio sababu, yani kama mshindi wa tatu kwa fact ipi? Yanga Princess tumekuwa mshindi wa tatu, lakini mchezo wa kwanza ambao tumecheza tumepoteza kwa mikwaju ya penalty, sio kwa kuamua quality kiwanjani, sio goli za open play labda ndo zimefanya timu ipoteza. Timu ilikuwa nzuri golini, timu ilikuwa nzuri katikati kuanzia kwenye mabeki, timu ilikuwa nzuri mbele, yani wamekosa kitu kidogo tu. Timu zote hizi unazoziona eneo la idara ya ushambuliaji, kama kweli kimataifa tunataka kushindana na wale wengine, lazima tuboreshe kwenye idara ya ushambuliaji, lakini katikati, sentafu, mawinga wote wako vizuri. Kwa hiyo Yanga Princess kuwa nafasi ya tatu wala sio tatizo, ni kama ambavyo sisi Yanga tumekuwa kule nafasi ya pili kwenye ngao ya hisani Tanga, lakini tuliona quality yetu, tuliamini kwamba tuna uwezo kufanya vizuri. Je, sasa hivi ile Yanga ambayo uliiona Tanga, sasa hivi unaizungumzia vipi kwenye ligi kuu? Umeona eh? Mechi 9 tayari wako nafasi ya pili, wakati kuna watu hata top 4 hawapo. Wewe unalijua hilo? Kuna watu yani ambao walikuwa mabingwa ngao ya hisani Tanga, hata top 4 ligi kuu Tanzania bara hawapo. Kwa hiyo kuwa bingwa wa ngao ya hisani tena sio kwa labda umeshinda uwezo umeonekana.
Lakini hao Godi wana michezo michache ambayo wamecheza.
Michezo wote wamecheza michezo sawa. Wale waliokuwa nao nafasi ya tano wale hata kicheza michezo 20 watanguliza hawezi kukaa juu.
Wanasema.
Wale Madunduka kiume kesho si wanacheza. Kwani wewe unafikiri mara yao ya mwisho, wewe si mwandishi, labda unaweza ukawa na data sawa sawa. Madunduka wana michezo mingapi hawajapata furaha ya ushindi dakika 90 msimu huu, yani wewe za mfululizo kabla kesho wajengea dimbani, wana michezo mingapi?